Hata kwenye michezo mingine. Mimi nafurahi sana kwa sababu hamasa ni sehemu ya michezo.
Mheshimiwa, pengine nikawa umeshalijibu, lakini natamani kufahamu kwa sababu pia nimechelewa. Mechi umeionaje, lakini pia mashindano kwa ujumla yake mpaka hivi sasa Young Africans anakuwa bingwa wa ngao ya jamii?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Mimi nimefurahia mechi ya leo, nimefurahi ubora wa timu zilizocheza, nimefurahi viwango vya wachezaji. Mimi hasa napenda kuona mpira wetu unakuwa. Na ukiangalia mechi kuanzia ile ya Simba na Coast, ukiangalia na leo unaona viwango viko juu sana. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona hivyo.
Ni kama mwitikio pia wa mashabiki unazidi kuwa mkubwa ukilinganisha na hamasa ambayo iliwekwa nyuma, kwa maana ya mechi hizi hazikupigiwa promotion kubwa sana, lakini mashabiki wameitika sana viwanjani. Kama mwenye dhamana na unaona mashabiki wanajitokeza uwanjani bila hata kuwa na promotion kubwa, unajivunia juu ya hili?
Najivunia sana kwa sababu hawa mashabiki hawaji bure. Mashabiki wanakuja kujaa uwanjani kwa sababu wanaona michezo au mpira unaowaridhisha. Kwa hiyo huu mwitikio wa mashabiki ni matokeo ya kukua kwa mpira wetu, na hilo ndio jambo ambalo sisi tunalihitaji. Tunafurahi sana, tunawapongeza na mashabiki, tuendelee kujaa viwanjani. Tutaendelea kuifanya ligi yetu iwe bora zaidi kadiri tunavyoisupport.
Kwako binafsi mheshimiwa, mechi ya kwanza Yanga anapata ushindi mbele ya Simba, mechi ya pili leo anapata ushindi mbele ya Azam, tena ushindi mnono na anatoa ubingwa. Kwa huu mwendelezo mzuri wa matokeo kwa Yanga, umeionaje na unaiona wapi Yanga?
Nimesema siku zote kwenye mpira, kwenye michezo hakuna mbambamba, ni uwekezaji. Yanga wamewekeza ndio maana wanapata matokeo. Simba wamewekeza ndio maana wanafanya vizuri. Azam wamewekeza ndio maana wanafanya vizuri. Bila uwekezaji kwenye mpira, kwenye michezo hatuwezi kutoboa. Na ndio maana siku zote nasema wadau, jitokezeni, uwekezeni. Na uwekezaji usiishie kwenye Yanga na Simba na Azam na Singida, tuwekeze kwenye timu zote ili tuwe na ligi yenye ushindani mkubwa. Ni vizuri kufurahia kwamba Yanga pengine kashinda mechi zote kwenye ligi, lakini sio dalili njema. Maana yake ni kwamba tuna timu moja bora, nyingine si bora. Sasa hiyo sio dalili nzuri. Mimi natamani kuona timu zinafungwa, zinafunga, yani mpaka tunakwenda kumaliza ligi yani watu wameshikana kwenye koo. Yani hiyo ndio nzuri, na hiyo ndio itatusaidia michezo yetu kuwa bora zaidi. Lakini wito wangu maalum kwa wachezaji wa Tanzania, hizi changamoto zinazokuja na kukua kwa mpira zitufanye na sisi tuongeze juhudi na maarifa kwenye michezo, kwa sababu wachezaji wa kigeni wanakuja, timu zinaleta wachezaji wa kigeni, sio kitu kibaya. Wanapokuja wanatuletea ujuzi, wanatuletea maarifa. Kwa hiyo tuchukue yale maarifa ili na sisi tuwe na timu bora ya taifa.
Kwa kumalizia mheshimiwa, Coastal Union anawakilisha taifa letu kunako mashindano ya shirikisho barani Afrika. Michezo miwili hajapata matokeo yote. Ni upi wito wako kwake, kwa sababu atakuwa na kazi nzito ya kuwakilisha taifa letu?
Sasa ile ni michezo, lakini sio michuano ya shirikisho. Kwa hiyo watakapokutana na shirikisho watakutana na saizi yao. Inawezekana walikuwa wanakutana na watu ambao pengine wako juu yao, lakini kusema ukweli Coast ukiangalia nao walivyocheza leo, wamecheza na Simba hapa, wamefungwa goli moja tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio timu mbovu, ni timu nzuri. Kwa hiyo tuwaombee Coast, mimi naamini watafanya vizuri kwa sababu uzuri ni kwamba na wao wamesajili vizuri.
Kwa kumaliza,
Sasa moja jamani, moja, najua wengi media zenu mmeziweka mbali. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanamichezo wetu wote waliokwenda kutuwakilisha Ufaransa kwenye Olympic. Wamefanya kazi nzuri. Najua hatukupata medali, Watanzania wengi wamesikitika kutokana na hilo, lakini Watanzania msisikitike. Kuna nchi ambazo hazikufanikiwa hata kupeleka watu kwenye Olympic, lakini sisi tumewapeleka na hatukuwaokota kama baadhi ya watu wanavyosema. Hawa wachezaji wetu waliokwenda kule wamekwenda kwa kufuzu, ndio utaratibu wa Olympic. Tulikuwa na wachezaji wengi waliotafuta kufuzu, wamefanikiwa kufuzu, wachezaji 7 ndio waliokwenda. Ni kweli tunakubali kutokuwa na medali si kitu kizuri. Mimi kwa niaba ya wizara nawaomba radhi Watanzania wote, lakini nataka kuwaahidi tumechukua mafunzo yote tuliyoyapata safari hii, na bahati nzuri serikali imeanza kuchukua hatua. Kule Babati Manyara tumeanza mwaka huu, tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 3, tunaanza ujenzi wa kituo cha mafunzo, kituo cha training center kwa ajili ya kufundisha wanamichezo wetu. Tutajielekeza zaidi kwenye riadha kutoka na michezo mingine, soka, basketball, kuogelea na vitu vingine, lakini tutajielekeza zaidi kwenye riadha. Tunapeleka riadha kwenye kituo hiki kwa sababu wanariadha wetu wanakwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa katika nchi ambazo ziko katika uwanda wa juu na hali ya hewa ni ya baridi. Sasa wakifanya mafunzo yao Dar es Salaam kwenye joto, Kwenye low altitude, wakienda kule kwenye high altitude inawapa shida. Kwa hiyo tumeamua tukiweke kituo chetu pale, watakuwa wanafanya mazoezi yale maeneo ya Haydom. Yale maeneo ndio yako katika uwanda unaofanana na Ethiopia na Nairobi na nchi ambazo zinafanya vizuri. Sisi tunaamini kama wenzetu wa Ethiopia wanafanya vizuri, wa Kenya wanafanya vizuri, na sisi tukiwafundisha wanariadha wetu kwenye maeneo kama yale, wanariadha wetu watafanya vizuri. Pamoja na programu zetu za UMISHUMTA na UMISETA, tukichanganya pamoja na zile shule 10 kati ya shule 56, tutakapoanza kuvuna wachezaji wetu tukawa tunaweka pale, tunapata matokeo mazuri. Lakini naomba kurudia, Watanzania najua mmekwazika, wacha wachezaji wetu warudi waliokwenda, wameshiriki, wametutangaza wote tumeona. Tunaomba radhi kwa kukosa medali safari hii, lakini safari ijayo na waahidi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yako tuliojifunza tutawafundisha vizuri zaidi, na sasa hivi tunaelekeza nguvu nyingi sana kwenye ushiriki wetu kwenye mashindano ya madola.
Kongole kwa serikali kwa hiyo dhamira nzuri. Tumalize saa 9 kulikuwa na Simba na Coast, saa hizi ni Yanga na Azam. Nani amekukosha zaidi leo?
Mimi kwa wachezaji kusema ukweli, wamenifurahisha wachezaji wawili. Amenifurahisha sana Feitoto. Feitoto kacheza vizuri, yani sisi kwa sisi wenye timu ya taifa, kwenye timu ya taifa tunajivunia kuona wachezaji bado wako kwenye viwango vizuri namna ile. Lakini nimefurahisha sana na Boka. Boka yule wa Yanga ambaye ametoka Kongo. Kilichonifurahisha kwa Boka ni spirit alionayo. Na mimi naomba wachezaji, nimesema hao wachezaji wa kigeni wanapokuja kucheza kwenye ligi yetu, sisi wa Tanzania tutumie fursa hii kuchukua ujuzi wao, kuchukua maarifa wanayotumia, tujiboreshe, tuboreshe timu yetu ya taifa. Boka unamuona ni beki, mara akapanda mpaka midfield, mara akaenda kupiga cross anashambulia. That kind of spirit, very nice. Mimi amenifurahisha sana yule mchezaji. Natamani na sisi, najua tunao wengi kina Shabalala. Shabalala sio mchezo, si unajua kitasa chake. Sio mchezo, wale hawapungui wale. Lakini tukiwa na spirit kama zile za wachezaji wengi wa kwetu wa nyumbani, itatusaidia sana, itatupeleka mbali sana.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.